Kupitia jina takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Mungu ameturehemu tena kwa siku hii mpya kabisa ambayo ametupa nafasi ya kuishi, lakini pia kitu cha ziada kabisa anatupa neno tunaloliita habari njema. Kila tunapofikia wakati kama huu, tuna siku kama hii, tunakuwa na kipindi hicho. Basi nataka nimwombe Mungu kabla sijaleta somo hili. Baba Mungu, nimekubali tena kuwa mtumishi wako hata leo kama wewe ulivyoridhia niwe hai ili nikutumikie, maana kuishi kwangu ni Kristo. Kwa neno hili ambalo unakwenda kulinena Bwana, likapate nafasi katika mioyo ya ndugu zangu kama vile ulivyolikusudia katika ufalme wako. Sema nasi Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja, tufundishe, tunatamani kujua na kufanya, katika jina la Yesu, amen. Somo letu ambalo Mungu ametupa leo katika kipindi chetu hiki cha habari njema, nimelipa kichwa hiki: tuliookoka, sisi tuliookoka inatubidi kuwapendeza wanadamu pia. Sisi tuliookoka inatubidi kuwapendeza wanadamu pia. Neno pia pale lina maana kubwa. Bidii kubwa ipo, sina wasiwasi mkubwa sana kwa eneo la bidii ya kuyatenda na mapenzi ya Mungu. Maana kumpendeza Mungu ni nini? Ni kuyatenda yale aliyotuagiza kufanya. Kwa hiyo tunaweza kuona watu wengi wana bidii katika mambo ya Mungu. Wanaweza kupenda kuwahi ibada, kushiriki ibada zote za kanisa, wakaweza hata kuimba, wakaweza kuwa na kwaya, wakaweza kuwa wenye huduma mbalimbali, hata wakawa na huduma za kanisani za walimu, wakafundisha vizuri. Mambo mengi yanaitwa katika huduma za kila siku za nyumba ya Mungu. Wanaweza hata kama ni nyumbani kwao wakawa na ibada, wanathibitisha kabisa kwamba wanampenda Mungu. Maisha yao yana ushuhuda huo, wanampendeza Mungu. Kwa hiyo mpaka hapo hakuna tatizo kabisa. Ni rahisi kuona nia ya kupendeza. Unajua tunasema kumpendeza Mungu sio kukagua kama Mungu kweli kapendezwa, lakini imani yetu inasema kwamba kama tukiyatenda mapenzi ya Mungu tumempendeza Mungu. Na la kukazia katika somo langu hili ni tabia ambayo nataka tuione ni muhimu, kwa sababu ni tabia ambayo ilikuwepo kwanza kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu alisema njoni kwangu mjifunze, bila shaka na hii Mungu angependa tujifunze. Ni tabia ambayo imekaa kwa Kristo. Luka 2:52 inanena hivyo. Inasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hili ndio jambo ambalo na sura ambayo alisema njoni kwangu mjifunze. Ni mojawapo ya vitu tunavyotakiwa kujifunza katika Bwana wetu Yesu Kristo. Aliposema njoni kwangu mjifunze, hayo ni mambo ya kujifunza. Nimekuambia ni rahisi kuwaona watu wengi sana wanaompenda Mungu, ni rahisi sana kuwaona watu wanaofanya mambo ya kumpendeza Mungu, mambo ya kanisa, lakini kuna swala la wanadamu.
Hawa wanadamu tunaoishi nao, wapangaji wenzetu, majirani zetu, watu wa ofisini, mahali pale tunapofanyia kazi. Je, tuna wajibu fulani wa kimaandiko ambao tunaupata kwa Yesu Mwokozi? Tunagundua ndio, yeye alizidi kuendelea sana katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo wengi katika sisi wateule wa Mungu ambao tumeokoka, tumekuwa na jitihada kubwa katika maeneo hayo mengine ya kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo na kuwa na utumishi mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Na sasa katika somo letu la leo, Bwana anakazia muweze sio kupendeza Mungu tu na wanadamu. Kwa hiyo katika somo hili nitakuwa nikipita maeneo maeneo ambayo yamkini katika hayo tuna deni la kufikia viwango ya kwamba sisi pamoja na kwamba tumeokoka tunampenda Mungu, tukipimwa eneo la wanadamu kwamba tumefikia kiwango gani cha kuwapendeza wanadamu. Hapo sasa, unajua wanadamu ni tofauti na wana wa Mungu. Mtu aliye mwanadamu akimwamini Yesu anapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu na anaondolewa katika wanadamu. Na ndiyo maana Petro wa kwanza mlango ule wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mlango mstari ule wa 4, ukisoma pale mstari wa pili kwenda wa 4, lakini nisome ule wa pili, Petro wa kwanza mlango wa 4, utaona akisema mstari wa pili hivi, anasema katika ule mlango wa 4 mstari wa pili anasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Ninyi ambao mmepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu na mmekuwa wana wa Mungu, msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Ni kama sasa sisi tumeshakuwa na upande wetu, upande wa wana wa Mungu, upande wa Yesu. Yesu amekuwa kwetu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi ambao ni sisi hapa. Sasa sisi ambao tumemkubali Yesu tumekuwa upande mmoja naye. Yeye katika siku hizo alizoishi alimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tukishafananishwa na Kristo, tukishafananishwa naye, tabia hii ya Kristo ya uwana wa Mungu ambayo imekaa kwake ndiyo inayotarajiwa itukute na sisi. Kwa hiyo mtu akishaokoka asije akadhani anajitahidi mambo ya Mungu akaweka mbali sana mambo ya wanadamu, hataki kufanya kitu cha kuwapendeza. Kwa hiyo ni mambo kadhaa nitakayoyasoma hapa na kufundishia katika hayo machache katika somo letu la. Jambo la kwanza ni kushirikiana na majirani katika mambo ya kawaida yasiyohusu ibada. Kuna mambo ya ibada ambayo mambo ya ibada wakati mwingine ni watu wanadamu wanaweza wakaabudu miungu. Wanadamu wanaweza kuwa wanaabudu miungu, wanaweza wanakuwa na aina za ibada zao ambazo sisi hatutakiwi kushirikiana nao. Wanaweza wakaabudu masanamu, wanaweza wakafanya chochote. Ni wanadamu, hao sio wana wa Mungu. Sasa ushirika gani tunaweza tukaona kwamba hatujengi uadui kati ya wana wa Mungu na wana wa na wanadamu? Sisi ni wana wa Mungu ndio, sisi tumeokoka ndio, lakini si kwamba tumekuwa maadui na wanadamu. Kwa hiyo tunaangalia tunashirikianaje na hawa wanadamu, hata kama sisi ni wana wa Mungu, tunashirikianaje na hawa wanadamu tunaokaa kati yao, tunaoishi nao, walio ndugu zetu wa kimwili kabisa, wengine ni wazazi wetu wa kimwili kabisa, wengine ni wadogo zetu na wakubwa zetu, wengine ni majirani tu. Twawezaje kupendeza na hao pia? Kwa hiyo ndio swali la kwanza, kushirikiana na majirani katika mambo ya kawaida yasiyohusu ibada. Kwa mfano, wanapokuwa wanatualika katika sherehe zao za kuoza watoto, Jirani hajaokoka, lakini anaoza kijana wake wa kiume au wa kike. Anasema jirani, naoza mwanangu, ni nyumba ya pili ya tatu, naoza mwanangu. Na wewe unasema yule kwani ameokoka? Kwa hiyo unaweza sasa ukaanza ukakuta mtu kama mafundisho hayajakaa sawa, ukakuta mlokole anakaa kwenye kamtaa, lakini kama akakisiwa, yani pale alipo hana uhusiano na huku kushoto, kulia, mbele, hana, kwa sababu anasema hawa hawajaokoka. Na nikupa ushuhuda mmoja kwamba wakati fulani katika siku zile baada ya mimi kuokoka, tulikuwa na kijana wetu ambaye alichumbia, kijana wa kanisa. Na huwa tunapokuwa tuna harusi kama tuna sherehe kama hizo, tunategemea mambo yale ya kimwili yanakwenda kwa heshima zile za kimwili, alafu baadaye yanabaki mambo ya kiroho ya kufungishwa ndoa, mambo ya kiroho ya kushirikiana na ndugu yetu anayeoa. Kwa hiyo sasa yeye akawa kwamba amepata mchumba, kumbe wenzake vijana wa vijana, akawa kijana akamwambia mahari tayari, sasa ni tarehe za harusi, tuna matangazo, kamati zinaundwa za harusi za ndani ya kanisa. Sasa mwisho mtu mmoja akasema, jamani, hii kamati inawezekana kule kwa kijana nako kuna kamati, tusije tukapishana, tushikamane wote, kamati ziwe na umoja katika kumfanikisha. Kwa hiyo watoke wazee wawili waende kule wakaulize maandalizi ya kule yanaendeleaje. Kwa hiyo siku ya Alhamisi walitumwa wazee kwenda kule nyumbani kwa kijana. Kufika kule wale wakauliza, kwani nani anaoa? Tukawaambia ni mtoto wenu fulani. Huyu mtoto wetu hapa amepata mchumba. Wakasema hajawaambia. Anasema hajasema lolote. Kwanza mama mwenyewe, mama yake mzazi, anaumwa sana, tunaye hapa tunamuuguza, hatuna taarifa ya kwamba sasa nani alikuwa mshenga, nani alienda kwa wakwe, nani alilipa mahari. Wakaanza kuuliza maswali pale. Ikaonekana habari kule hazimo. Na zilipoonekana tulipomuuliza kijana wetu akasema ni kweli sijasema. Kwa nini hujasema? Anasema hawa hawajaokoka, hawa baba yangu, mama yangu, hawa na dada zangu wote hawajaokoka. Kwa hiyo hawataki kujua kwamba unaoa. Kituko kikatokea. Yaani mtoto wetu ameokoka vizuri, tunaye kule kanisani, ana heshima zote. Alafu kule nyumbani wanasema hawana habari. Hawana habari kwamba anaoa. Unajua lilipofikia mahali pagumu wale wakasema hivi, sasa ni lini jamani? Tukaambia ni Jumamosi. Wakasema Jumamosi, yani kesho Ijumaa Jumamosi. Tukasema, akasema hiyo endeleeni. Hiyo walokole endeleeni. Sisi hatuwezi kujiingiza hapo saizi. Na mdogo wetu amesema sisi hatujaokoka. Labda mmefundisha huko kwenu kwamba walokole washirikiani na wale ambao hawajaokoka. Sasa endeleeni na mtoto wenu huyo. Yaani nataka kuambia hivi, hali ya hewa iliyotokea haikupendeza tena. Lakini nikisoma maandiko, Yesu hakuwa hivyo. Yesu hakuwa hivyo. Yesu hakuwa hivyo. Kwa hiyo kimalezi yale ya njoni kwangu mjifunze hayatuonyeshi Yesu alikuwa na katatizo hako. Yohana 2, Yohana Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Ile harusi Yesu alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wa mitume wote walikuwa kwenye harusi, shughuli ile ya harusi. Yesu naye alialikwa, naye alikwenda. Na kule kwenye mambo ya harusi kuna mambo ya kuchagua michele, kuna mambo ya kupika. Je, wewe mama mlokole unaenda hata angalau tu hata kuchagua mchele kule kwa jirani yako anaoza mtoto wake? Unaweza ukasema mimi bwana hao ni wa mataifa. Sasa angalia, huyo alisema mama yake na baba yake ni mataifa. Kwa hiyo hawezi kumjulisha kwamba anaoa. Alete mkamwana kwenye ukoo ambaye baba na mama hawana habari. Kama kanisa tusipoangalia hivi, hata vijana wetu hawaweza. Tunaweza tukauza vijana, tunaweza tukakaa na vijana kanisa wasiopendeza wanadamu. Tunaweza kuwa na washirika wa mama wa baba wasiopendeza jirani, yani mwanadamu wa kawaida kama amekuwa adui na mtu aliyeokoka, kitu ambacho sio sawa, sio sawa kabisa. Nikasema jambo la pili, kuna kuonyesha unawapenda majirani. Na wewe je, unaweza kuwaalika majirani wakati kuna harusi ya kwa mtoto wako? We mlokole, mtoto wako wa kilokole anaoa au anaolewa, majirani ambao ni wa mataifa unawaalika? Ama wewe unasema hao hawajaokoka hao? Majirani wanakuja kusikia vigelegele kwenye nyumba yako hapo, watu wanarukaruka, wanaona magari yanaingia, vigelegele, wanasikia harufu za pilau, watu wanakula. Haya mambo tunayaonaje? Tunayazungumzaje? Je, wewe ndugu yangu uliyeokoka una ushirika gani na jirani? Tunaweza tukawa na washirika wa ajabu sana sisi wachungaji. Nikamwona mwingine alioa, sijasikia akisema nimpeleke mke wangu nyumbani. Aliwaleta wazazi wake wawili tu siku ya harusi, mama na baba. Ukoo mzima jamani, sio wa watu wawili. Wazazi waliachwa huko Ngudu, wengine wale ndugu wa ukoo waliachwa Ngudu. Alafu akaja na baba, akaita mama yake na baba yake, wakafanya harusi kubwa huku Dar es Salaam. Na yule binti hajaonekana huko Ngudu, wala hapajui Ngudu, ila anajua mimi nimeolewa na Msukuma wa Ngudu. Na akaa anauliza siku moja, nyie wa maharusi wa miaka mitatu sijui minne imepita, mlienda lini Ngudu? Bibi harusi mtaraji aliyeolewa, yule aliyeolewa ambaye ana miaka 4, anasema hajui kwa wakwe na ana katoto kapili. Haujaenda kwao na mume wako? Asema bado. Namuuliza kijana, haujampeleka mkeo kule kwa wazazi? Asema bado. Kwa nini hii? Kwa nini hii? Unajua, ukishaona wamefanya hivyo kuna kitu kipo. Wazazi hawataki muende kule. Asema wameshatuita sana. Kwa nini? Mke wangu anaogopa. Anaogopa kwamba anaogopa wachawi. Wewe unawaita wazazi wa mume wako wachawi, na kijiji kizima kimekuwa cha wachawi. Wewe mtoto binti, wewe binti ulielelewa humu kanisani, wasema huwezi kwenda kule, unaogopa wachawi wa kijijini kwa mume wako. Na huyu mume wako alivyo naye, na mume naye anasema ananieleza mimi mchungaji kwamba mke wangu anaogopa kwenda kwetu. Maamuzi yenu mlipokuwa mnaona ni mnataka mkae huko ghorofa ya NCCF kule juu, hamkanyagi mahali palipo na wanadamu mtalo. Mkasikia wachawi walihama wote Dar es Salaam wakahamia Ngudu, alafu nyinyi Mnakaa Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam haina wachawi. Mnamaanisha nini? Ofisi zote mmekamata wachawi wote mkarudisha vijijini. Mwenye mabasi ya Dar es Salaam mmekamata wachawi wote mmerudisha kijijini. Kwa hiyo sasa uko na mke wako salama kwa sababu uko Dar es Salaam. Hawajali kabisa. Hawaoni sababu ya kwenda kushirikiana na watu wa ukoo wake, wajomba zake, shangazi, baba mdogo, baba mkubwa. Jamani, watoto wa mliookoka, hivi mnajua baba mdogo na baba mkubwa? Mnajua umuhimu wa shangazi na dada wa baba mdogo? Mnajua umuhimu wa babu na bibi? Kwa kuwa hajaokoka hauruhusiwi kwenda kuwasalimu. Lakini kisoma maandiko yanasema Yesu akaenda kule alikozaliwa. Ipo. Akaenda kwake kule alikozaliwa. Ninyi hamtaki kwenda kule mlikozaliwa. Mnaongea nini? Uokovu gani huu? Njoni kwangu mjifunze, anasema Yesu Kristo. Wokovu wa kujibanza hapa mjini na kukatalia mjini. Mnaoana huku, mnakula masherehe huku, watoto wamekuwa wakubwa mpaka wameoa. Hawaendi kijijini. Hawajui mjomba. Jamani, ndugu zangu tuliookoka, kuna kitu tunapungua, tukubali. Kama tumekosea tukubali tumekosea. Yesu akaenda kwako kule alikozaliwa. Yesu akaenda kwenye harusi aliyoalikwa na wa mataifa. Hata walipopungukiwa na divai walimshirikisha. Kuna michango, kuna mambo tutakataa ya kiimani, lakini wali, nyama za kupika, kuchagua mchele, kupewa sufuria lako mama la kwako, ili mama utatengeneza pilau kwenye sufuria hili na wengine. Mpendwa, tulimtegemea mama wa kanisani ambaye tunaye pale kanisani, akitoka nje anasalimiana na mama James wa mlango wa pili. Mama James, haya mmeamkaje jamani? Ndio vijana wetu ambao wanangoja shughuli yao wanaendelea. Nakuja sasa hivi tu naangalia wajukuu hapa waende shule, nakuja huko jamani, tufanye kazi, maandalizi. Nifika mchana wako wakute tu mambo yako sawa sawa. Anaongea kama mmoja wa wale wa ndugu ambao wako jirani. Tusije tukajikuta tunakaa kisiwani, hatuna ndugu, hatuna marafiki. Lakini jambo la tatu, kuna kutoa msaada wa kibinadamu kwa wagonjwa kimwili hata kiroho. Wagonjwa majirani, wanadamu ambao Biblia inawaita wanadamu. Luka mstari wa 34 nasoma hivi. Luka 10:34. Labda nianzie 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Itanoga nikianzia nyuma kidogo eti. Nianzie 25, 10:25. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katika wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo akafika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka katika wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Angalia, ukafanye hivyo hivyo. Umemkuta mtu amepata matatizo kimwili kabisa, wewe mlokole ukamkuta mtu kimwili kabisa, je, linakuingia mpaka linakuhusu? Linakuingia alafu linakuhusu mpaka unaanza kutoa na fedha zako kwa ajili ya mtu yule aliyeumia. Unajua hii ina hata wanadamu walioko majirani pale wanasema, yani kilichomsaidia ni aliyemsaidia ni yule mlokole bwana. Pale bwana pakawa hakuna usafiri, aligongwa na bodaboda. Baada ya kuanguka chini pale, mwenye bodaboda mwenyewe ametoroka. Watu wakawa wanamwambia, wewe kwangu, kwa nini wewe uangalii, unapita tu bila kuangalia vizuri, naona sasa umegongwa. Lakini amevunjika mguu, yuko pale. Watu wanasema, watu wengine hamwangalii kushoto na kulia, mnaruka tu, wanapita. Papite pale mlokole, tuone kipimo hiki cha mlokole. Naye mlokole anasemaje? Tulitegemea mlokole anafika pale, anaambia pole na nini, umeumia, ngoja tuangalie. Anasumbukia namna ya kumuokoa, kumpatia usafiri, kumpeleka hospitali. Alafu watoto waseme, yani watu wengine walikuwa na hawamjali ila yule mlokole tu. Je, tunaweza kufikia viwango vya kuwapendeza wanadamu? Waone ulokole ni kitu cha thamani, ni roho njema, ni kujali watu, ni wa kuwahurumia watu. Lakini kiroho tunaweza tukasoma pia Mathayo 14, Mathayo 8. Mathayo 8. Kiroho tunaweza tukapata somo lingine pale Mathayo 8 8 ile 14 mpaka 16, anasema hivi: hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata ilipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Yaani Yesu anayesema njoni kwangu mjifunze, tunamkuta hapa ameenda kusalimia mahali kuna mgonjwa. Mama mkwe wa Petro ni mgonjwa. Petro ni mtume, anatembea na Yesu. Mama mkwe wake ni mgonjwa, hawezi. Alafu Yesu anaambiwa mimi mama mkwe anaumwa. Yesu anaenda mpaka nyumbani, anamkuta mama mkwe, anamgusa katika mamlaka ya kiroho, alafu yule mtu anapona, anatoka nje, wamekuja wagonjwa wengi.
ambao ni majirani wa ile nyumba ya mama alipokuwa anakaa mama nani Petro na mama mkwe. Pale nje wamekuja majirani wa kina jirani za kina Petro, jirani na mama mkwe, wote wako pale. Wamekuja, wamesikia habari ya kwamba Yesu yuko humu ndani. Yesu linamhusu kule ndani, ametenda muujiza. Anatoka nje tena anakuta umati wa watu, inamgusa tena, alafu akawaponya wote waliokuwa na haja ya kuponywa. Majirani kukawa kila mmoja pale anashangilia, watu wanatimka, wanaondoka, wanasema hata mama nani naye ameponywa, mama mkwe amepona, alafu na nani naye amefunguliwa, yule jirani yake pale naye yani kuwepo kwa mlokole katikati ya watu ni neema kubwa. Watu wana watoto wanapatwa na madegedege haya usiku. Watu wanatakiwa wanabisha hodi kwa mlokole, jamani, baba Esther yuko humu ndani, jamani, mtoto wangu anaumwa sana, baba Esther uko wapi? Mtoto wangu hawezi, baba Esther. Baba Esther anaamka haraka, anachukua limsuruali lake anavaa haraka na shati, anatoka, anafika pale, anaonekana ana Mungu. Alafu anasema mtoto amekuwa hivi tangu lini? Anaambiwa jana, kama nusu saa iliyopita alikuwa mzima tu. Anasema tuna Mungu ambaye anajali watoto. Alisema siku moja kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, mleteni mtoto hapa tumuombe Mungu. Je, mko tayari tumuombe Mungu kwa ajili ya mtoto? Wale watu wanasema ndio. Alafu anasema Baba Mungu, nimekuja kama ulivyoniweka katikati ya watu hawa, pokea sifa Bwana na shukurani. Nimekuja nimekuta hali hii ya huyu mtoto, nami najua wewe watoto Bwana Yesu uliwapenda tangu mwanzo, ukasema watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Lakini shetani amemuonea huyu mtoto, nami umenipa mamlaka, na kwa mamlaka ya jina la Yesu ulilonipa Bwana, sasa nakataa hii nguvu isiendelee kutesa mtoto huyu. Naweka mikono pale, nasema katika mamlaka niliyopewa jina la Yesu, na kuamuru we nguvu ya mateso uliyemshika mtoto, wewe ni roho la degedege, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, mwachie mtoto, toka. Alafu mtoto anaamka pale, kamepona, wanashangilia majirani. Unapendeza Mungu pamoja na wanadamu jamani. Lakini pia Luka ile nasoma Luka 7. Nisome tena Luka 7, na penyewe pale kuna somo tunaweza tukalipata pale. Luka 7:1 kuna masomo pale. Anasema hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, na ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma marafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo niliona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wako atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu akamsikia. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani Wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Yule, yani huyu Yesu wetu tukitaka kujifunza kitu kwake, hebu angalia. Wanasema huyu mzee huyu alitumika sana katika mambo ya kanisa lenu. Alijitoa sana huyu mzee, hata kama yeye ni mataifa, hata kama yeye hajaokoka, lakini katika mambo ya Mungu, kwenye nyumba yenu ya kanisa lenu ya kuabudia, huyu alihusika sana. Huyu alihusika sana. Amestahili wewe Yesu ujali mtoto wake asije akafa, mtumwa wake asije akafa, mtendee mema huyu. Majirani wamesimama wanatetea mtu aliyetenda mema kwa Mungu. Yesu naye anainuka anasema sijaona imani kubwa kama hii. Anatenda muujiza. Yesu alijali watu. Yesu alipendeza watu. Lazima sisi tuliokoka tujipime viwango vyetu katika kujali watu. Unajua vingine tunasema si kwa sababu nyingine, lakini sababu ya kuamini Mungu tu kwa sababu ya kuonja tabia za Yesu tumeona baadhi ya mambo tuliyoyaona. Mimi niliona mambo ya ushuhuda, tutatoa kama ushuhuda tu, maana ushuhuda nao hujenga kwamba hapa ninapokaa ni kijiji, na nikatoka wakati fulani naelekea madukani, kuna mvua. Kupita hapo jirani hapo nikakuta gari moja imezama kwenye tope, wakiwakanyaga mafuta linazidi kuchimba chini, na kumbe mle ndani wamebeba mgonjwa ambaye lengo lao waliomba ile gari ili wamwahishe hospitali. Wakasema sasa watu wasimama majirani pale, wanasema sasa hapa hii gari nayo ambayo imekodishwa imkimbize mgonjwa, na yenyewe imezama na yenyewe inashindikana. Basi tusaidiane, watu wanasema tusaidiane, tuingie upande ule, wapatikane watu wainue kule, wainue na huko, alafu tulivute gari, tulivute litokeze tairi kwa nyuma, tulipandishe juu kidogo namna hii, alafu ndio apige kwa mbele, apinde mstari za mbele, alafu gari itoke ili wamwaishe huyu jamani. Watu tunaomba msaada jamani. Kwa hiyo waliponiona na mimi nakuja sema tunaomba msaada jamani. Wakati nataka kushika lile gari bonnet hapa kwenye tairi, na mimi hapa sio nani hapa libamba la gari la chini nataka niinue, sauti ya Roho Mtakatifu ikanishuhudia kwamba huyu mgonjwa tutakapoendelea tunakutana na gari hapa anazidiwa. Kama anaweza kuamini haraka si apone, alafu gari liwe tatizo lingine. Nikasema samahani, samahani ndugu zangu, samahani ndugu zangu, nataka ni mama, unanifahamu? Akasema ndio. Mimi ni nani? Akaniambia wewe si mchungaji Mgonja. Nikamwambia si unajua mchungaji Mgonja anaombea wagonjwa? Akasema ndio. Nataka upone mama kabla ili tuweze tunatoa gari na wewe umeshapona. Akasema nitashukuru sana mchungaji, niko tayari. Uko tayari? Basi katika jina la Yesu, hapo hapo ndani ukiwa kwenye gari hapo hapo ulipo, naamuru nguvu ya ugonjwa iliyokushika ikuachie mara moja. Nimefunga hiyo nguvu ya mateso isikutese tena. Nimeizuilia na hilo roho litoke liondoke. Uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayemtumikia. Niliposema uwe mzima, yule mama ndani ya gari akawa mzima pale pale. Alafu la ajabu akatoka nje kwenye barabara. Alipotoka watu wakaacha habari ya gari wakaanza kushangilia, yule mama amepona. Mume wake akaja. Mume wake alipokuja pale akasema, wewe mbona mnatoka kwenye gari? Akasema, baba, nimeombewa na mchungaji nimepona. Sasa wewe usifanye mzaha. Usiku umeteseka nikakupeleka hospitali ukazidiwa nikakurudisha. Tuna ukaniamsha tena nikakupeleka. Sasa unataka kukataa na gari kwenda hospitali. Ingia kwenye gari hilo linatoka sasa hivi. Watu wakamwambia, muulize kama kapona, kwa nini aende hospitali? Akasema, jamani, mimi sina laana, mimi nimepona. Akaanza kuruka ruka pale akaruka. Watu wakafurahi. Nikajikuta kumbe Bwana anaweza kanitumia nikapendeza na wanadamu. Kama tukikubali tunaweza tukampendeza Mungu.
na tukapendeza na wanadamu. Jambo la nne ni kuhudhuria misiba na kushiriki kuwafariji wafiwa, hata kama tutakuwa tumechelewa kufika kwa sababu zozote zisizoepukika. Umesikia kuna msiba, labda uko karibu pale ama uko mbali, lakini ni majirani zako pale, kwa majirani pale, kwa wafanyakazi wenzako, pametokea msiba. Mlokole unasemaje ukisikia kuna msiba wa mtu ambaye hajaokoka, mtu wa kawaida? Unaona linakuhusu? Unachukua hatua za haraka kwenda kushirikiana na wenzio kwenye misiba. Nataka hivi katika nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu, sisi tuliokoka, kila mahali, kila mahali tulipo, kila mtu ajicheke. Haya mambo ninayozungumza hapa ndio mambo ni kioo cha hali yako kwamba unamfanana Kristo kwa kiwango gani. Huenda mwingine tangu tumeanza yote yote haya hakuna hata moja ambalo amefanya, lakini matatizo haya haya yanatokea pale pale alipo. Hasaidii chochote, achukue hatua yoyote. Nikisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11, Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11, na wewe tukasoma maandiko machache pale, mstari wa 17 na mstari wa 35. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Mstari wa 35 anasema Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi katika msiba. Walimwambia Yesu akiwa mbali kwamba rafiki yako Lazaro hawezi. Yeye akatamka kwamba ugonjwa huo sio wa kufa, utakuwa ni utukufu wa Mungu. Alafu hakwenda mara moja, akaenda baada ya siku 4. Ile siku ya 4 ndio akafika kule, lakini hakudharau. Ndio maana nasema hata kama ulikuwa safari kikazi, au ulikwenda kwenye mkutano wa Injili, au ulikwenda sijui vipi, unakuja unaambiwa hapo kwa jirani kulikuwa na msiba, unachukua hatua gani? Unaonyesha kupendeza wenzako, wale watafurahia kama ukifanya nini, wale majirani watafurahia. Yesu alipofika, sio kwamba tu akaenda pale akakuta bado msiba, watu wamekaa pale hawajatawanyika. Ni siku ya 4, lakini bado ndugu zake wengi walikuwa hapo. Yesu alipoona dalili za watu wanapolia wanagaragara, alisimama hivi, alafu akalia machozi. Wao walipomwona Yesu analia machozi, na wanajua huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Neno walilosema akasema, hebu tazama alivyompenda, tazama alivyompenda. Yaani waliona machozi wakasema, tazama alivyompenda. Hata kama alichukua hatua zile zingine za kutumia mamlaka ya kiroho, ya kwamba Mungu amempa mamlaka ya kiroho, lakini mamlaka katika mwili nako alishiriki misiba. Nakwambia nyie wamama, kule msibani watu wanapikia wafiwa na watu walikuja msibani. Kuna kukata vitunguu, kuna kukoka majiko, kuweka majiko, kuweka makuni, kufanya hivi, kukoroga. Mama mlokole wewe, akifiwa majirani, ni ndio siku yako ya kukaa nyumbani kwako ya mapumziko, ndio siku ya kuja umejifunika vitenge tu, hutaki kusaidia chochote msibani. Utapendeza lini wanadamu? Una sura tu ya kwamba unampenda Mungu, lakini huna sura ya kwamba unaweza kupendeza wanadamu kama Yesu mwenyewe alivyoishi katika wanadamu. Jambo la tano Ambalo nalo tunajifunza kufahamiana na viongozi. Kufahamiana tuna viongozi wa eneo lako. We ni kiongozi, ni mchungaji, we kiongozi ni askofu, we ni mama ni shemasi, we mama, we baba ni mzee wa kanisa, wewe ni kiongozi wa vijana, we ni mwalimu wa kwaya, wewe ni mshirika kwa mchungaji ambaye watu wote pale wanamheshimu kwenye kijiji. Sawa. Lakini je, wewe kiongozi mkuu pale, unamjua mwenyekiti wa kijiji ni nani? Kwanza tuanze na balozi wako. Balozi wako anaitwa nani? Je, unajali viongozi hata wale ambao wako kwenye eneo la kanisa lako? We mlokole babangu, we mtumishi wa Mungu mwenzangu, balozi wako anaitwa nani? Je, una namba ya balozi ya simu? Je, hata kwa sura akipita unaweza kumjua? Unamjua mwenyekiti wako wa serikali za mtaa? Una namba yake na namba ya mtendaji? Sasa maana yake nakuuliza viongozi tu wa kawaida, sijakuuliza hata sijakuuliza habari ya mbunge, sijakuuliza habari ya waziri, sijakuuliza habari ya hata tumekuuliza. Unajua mtu asiyejali anaweza kuambia hajui hata kiongozi aliye madarakani wa nchi. Hajui. Hii sio jambo zuri. Linaonyesha kitu kilichopungua katika mtu. Anaweza kweli ameokoka vizuri, lakini maisha na watu hana. Maisha na watu. Mimi nimeona watu wenye bidii katika sisi watumishi ambao wameenda wanafahamiana mkuu wa wilaya, wanafahamiana mkuu wa mkoa. Wakati mwingine mkoa ama wilaya wamepata kiongozi wa taifa na yeye anaalikwa, wanasema tusimwache askofu pale chini, tusimwache mchungaji, naye awepo katika msafara wa watu watakaopokea ugeni huu mkubwa katika wilaya yetu. Labda kumealikwa, kutakuwa na chakula pamoja na mgeni kiongozi wa taifa. Wanasema mchungaji naye aletwe. Kama anajali watu, kama anajulikana kwa watu, yeye kama anajulikana na Mungu basi bwana. Lakini namba 6 ni kutii mamlaka zilizowekwa na Mungu. Kwa mfano viongozi wa wilaya mpaka taifa, hizo mamlaka zimewekwa, una uwezo. Wewe mlokole wasemaje? Maana mambo mengine mpaka tunajiuliza, hivi tumeokoka kweli ama kuna tatizo? Unamsikia mtu anavyozungumza unasema hivi tuna ulokole au umeshaisha? Warumi 13 mstari wa kwanza nasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Je, mlokole anakubali ili neno ili analikubali mlokole, au ili neno limekosewa kidogo? Neno hili limetakaswa mara saba likaonekana linafaa kuwahekimisha wanadamu na kuwaokoa katika dhiki zao. Ili neno hili. Nani ambaye anathamini kiongozi? Hata akisikia kwamba kiongozi makamu wa rais anakuja kijijini pale kanisa lilopo, anatoka na yeye aende kule huku kwenye kuonekana kwamba leo kijiji kimetembelewa, Au anasema au wanasiasa, mimi mambo ya wanasiasa sihusiki mimi na wanasiasa. Ndugu yangu, wanasiasa ni wanadamu. Unatakiwa mpendeze Mungu pamoja na wanadamu. Usiwaone kama wanyama. Wamewekwa kwa ajili yetu atutumikie. Lakini Mungu akishawaweka, tuna jambo la tunalodaiwa na neno la Mungu, kuwatii. Wametangaza nini? Wameagiza nini viongozi wa taifa waliposimama kwenye majukwaa yao ya kikazi, walipotoa maagizo? Unasemaje mlokole juu ya maagizo ya viongozi wenye mamlaka ambao yaliwekwa na Mungu? Unajua gani na kwa sababu gani nasema yaliwekwa na Mungu? Kwa sababu yamkini wewe ukumpenda awe kiongozi, hata kama ingekuwa ni kura pia umepiga hapana. Lakini sasa ushangae wewe unapiga hapana, mtu anazidi kuwa kiongozi. Ndio maana anasema ni mamlaka iliyowekwa na Mungu. Maana yake ingekuwa kila mtu mmoja anaulizwa, unataka huyu awe huyu, unataka kukubali awe hivi, awe hivi. Wengine wanasema huyo huyo hapana, huyo hapana, huyo hapana. Kwa hiyo tunajikuta na sisi tuna makelele. Hatuna sisi. Sisi mamlaka ikisharuhusiwa na Mungu ikae kwenye kiti, sisi walokole tunamwombea huyo aliyekaa kwenye kiti ili atumiwe na Mungu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu katika kuleta amani ya nchi, katika kuleta maendeleo ya nchi na umoja wa Tanzania. Mimi nidhani ni hivyo, lakini sio kwamba ni maamuzi yetu tu au hasa ya kwangu mlokole kwamba mimi ndiye naweza nikasema kitu kwamba hapana, au watu wote wakasema hapana. Kuna Mungu. Lakini Warumi ile 13 pia mstari wa 6, ile 13:6 ina mstari mmoja, ule mstari unasema hivi: kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Mlokole unaonaje? Uko tayari kulipa kodi? Kulipa ushuru? Unalipa? Unaweza kusema kodi muhimu na ushuru, kama unauza vitumbua pale sokoni, unauza maembe, unalipa kodi. Je, unaona inapendeza hata viongozi, hata watu wa TRA, hata watu wa serikali za mtaa, kwamba wewe mlokole ni mwaminifu sana katika kulipa kodi na ushuru, au wewe ndiye mpingaji wa kodi? Hamna hiyo. Talipa makodi mangapi? Hiyo tumekataa hiyo. Mlokole naye yumo. Jambo la saba ni kushiriki shughuli za maendeleo za eneo tunapoishi. Kwa mfano michango ya maendeleo labda ya barabara, kujaza vifusi barabara kwa sababu barabara imeharibika sana, au kujitolea kazi za mikono. Jamani, kila mmoja aje na makarai na ndoo kwa ajili ya kutengeneza barabara yetu au kujenga dispensari yetu. Je, mlokole mwenzangu, hili jambo nalo unasemaje? Unaona una wajibu kwa kushiriki kwa michango na kwa kufanya? Unaona hivyo? Sasa watu wengi Ambao tumeokoka, kuna hatari katika mtego huu. Yaani hili somo limekuja hivi, lakini linapima, linachuja. Linapima, linachuja. Unajua Biblia inasema neno ambalo nalipenda katika Waebrania, linasema ya kwamba wala msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine. Na tunapokusanyika kunakuwa na kazi gani mule? Msiache kukusanyika, mlango wa 10 mstari wa 25 anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku ile kuwa inakaribia. Yaani ibada kama hii ya leo ni ibada ya kuonyana kwa maeneo fulani ambayo utimilifu wetu katika mwelekeo wa kukua kimo na hekima ya kumjua Mungu tunapungua. Mungu ametupa neema ya kumjua Mungu yeye Kristo na kumwamini. Tuna wajibu kabisa wa kimungu, wa kiroho, wa kimaandiko kwamba hawa wanaitwa wanadamu, wana sehemu katika imani yetu, ina sehemu inakubali namna ambavyo tunashirikiana nao hata kama hatuna ibada moja na wao. Kwa hiyo kwa siku ya leo katika kipindi cha Habari Njema nimekuletea maneno haya ambayo ndani yake kwa kweli ni kama yana maonyo ya tabia ambazo zinaweza zikakaa zikawepo katika watu waliokoka, za kutojali watu. Mungu akusaidie kwa kadri ulivyosikia somo hili na kwa kadri unavyoona utafanya nini ili kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru mno. Asante kwa nafasi hii ya kipekee kabisa. Katika kipindi hiki cha Habari Njema unanena nasi sisi ambao ni kanisa lako, wana wa ufalme wa Mungu, wale ambao Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika sisi tulio ndugu wengi. Je, tunamfanana? Je, hata aliposema njoni kwangu mjifunze, tunajifunza tabia zake alivyoishi na watu, hata kama wale watu hawakuwa waamini wa kukaa naye, wa kwenda ibada naye. Je, tuna maisha hayo? Tujalie Mungu, kama kuna kilichopunguka tutengeneze. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amen.